Before I was in Malawi,
Kabla nilikuwa Malawi
I was failing to conceive, to be in period, monthly periods.
na nilikuwa sipati siku zangu,
So I came here in church.
na nikaja kanisani hapa
I participated the Holy Communion.
na nikala mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu.
The first day I participated this Holy Communion,
Na siku ya kwanza kushiriki meza ya Bwana
I just wondered my body.
nikashangazwa na mwili wangu.
I was thinking, I was just experiencing something has started happening in my body.
Nikaanza kuhisi kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye mwili wangu.
So after that,
Na baada ya hapo
I rushed to the toilet.
nikakimbia msalani.
I went to check myself there.
Nikaenda kujitazama
I really thank God
na kweli namshukuru Mungu.
that on that day, the menstruation started on that day.
Na ile siku ile ile niliona siku zangu.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus, top claps.
Utukufu kwako Mungu. Naachilia baraka, dada yako atapata vibali na atapata kila kitu anachokihitaji kirahisi tu.
It says I'll get the papers and everything they need easily.
Naachilia uponyaji kwa mama yako, muujiza kwenye miguu yake, muujiza kwenye
Release anointing and healing to your mom, miracle to her.